Chama cha Mapinduzi CCM kimekiri kumekuwa na dosari kwenye baadhi ya maeneo wakati wa mchakato wa upigaji wa kura za maoni kupata wagombea wa nafasi za uwenyekiti wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji. Katibu Mkuu wa CCM Taifa Dr. Bashiru Ally amewaambia wanahabari jioni ya leo kwamba licha ya dosari hizo, lakini kumekuwa na vitendo vya rushwa pamoja na kuvuja kwa baadhi ya mipango iliyowekwa kupata wagombea hao. Dr. Bashiru ameongeza kulikuwa na hila hata ya kubadilishwa vituo vya kupigia kura ili kuwachanganya wapiga kura, na hivyo ameagiza kurekebishwa kwa dosari hizo mara moja, ikiwa ni pamoja na kurudia kupiga kura upya.
Kote uchaguzi utakakorudiwa kwa sababu mbalimbali nilizozitaja, hakuna mchujo tena, wagombea wote warejeshwe, hata kama ni 40. Wakupiga kura wenyewe, kwa bahati nzuri uchaguzi huu wanajuana, wanaweza kuchujana, ili tuweke imani katika mchakato wa kuwapa haki wote ambao wangetaka kushiriki, washindwe wakiona. Sasa ili kutoa nafasi ya kutosha kwa marekebisho haya, mchakato wa ndani utaongezwa kwa siku 2 zaidi. Ilikuwa tumalize tarehe ngapi?
29.
29. Sasa tunaongeza siku 2 mpaka tarehe 31. Baada ya hapo tuwe tumeshapata wagombea, twende kuchukua fomu sasa za wagombea wetu wa CCM ambao watashindana na vyama vingine. Mtu yoyote atakayebainika anatumia rushwa na ikathibitika, hatutasubiri TAKUKURU. Hata kama amezoa kura zote tutamkata, na hilo linajulikana, na tumeshafanya hivyo sisi katika kamati kuu.